Zilizopigwa dhidi ya ufisadi ni za kuridhisha? Je, kwa mtazamo wako hatua zilizopigwa dhidi ya ufisadi ni za kuridhisha? Tumia Twitter handle @NicholasSomboa_ @KTNNews na hashtag ni KTN Leo Mashinani. Kisha jumbe zenu tutakuwa tunazisoma kabla ya kutamatisha taarifa zetu hapa siku ya leo. Na vile vile basi mwelekezi wangu ataweza kukupa nambari ya simu, unaweza kupiga simu kisha tukajadiliana moja kwa moja kupitia kwa njia ya simu. Je, unahisi kwamba hatua ambazo zimepigwa za kupambana na ufisadi ni za kuridhisha? Siku ya leo basi naungana na mgeni wangu hapa studioni ambao ni Owino Kotieno. Alikuwa ni mwanasiasa na alikuwa mwakilishi wa wadi katika wadi ya Sarang'ombe katika eneo bunge la Kibra.
La Kibra.
Naam, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani.
Asante sana Bwana Syombua, shukran.
Naam. Nitaanza na kukuuliza hili swali ambalo nauliza mtazamaji wangu siku ya leo. Unahisi kwamba hatua ambazo zimepigwa kupambana na ufisadi ni za kuridhisha?
Swala hiyo naweza jibu la au hapana.
Naam.
La au ndio.
Naam.
La, kwa sababu ya kwamba mimi naelewa ya kwamba gurudumu ya haki ama gurudumu za haki ni vitu ambazo zinaenda polepole na pengine matokeo yao yanachukua muda fulani, na Wakenya wangalipenda kuona ya kwamba matokeo ama matunda ya hizi vita dhidi ya ufisadi zinaweza kuonekana moja kwa moja.
Naam. Naam. Naam.
Lakini pia lazima pia niangalie hatua kama miaka miwili mitatu iliyopita kulikuwa na kashfa tofauti tofauti, ama miaka 10 iliyopita kumekuwa na kashfa tofauti tofauti, lakini hatungeweza kumuona yule mkuu ama mwendeshaji wa mahakama ama Director of Public Prosecution akiweza kujizatiti na kujifunga kibwebwe jinsi Director of Public Prosecution wa kwanza Bwana Noordin Haji amefanya.
Naam. Naam. Aha.
Na lazima nikubali ya kwamba kunazo baadhi ya hatua ambayo inaonyesha kwamba vita hivi vinafanyika. Na najua Wakenya wangalipenda kuona, Wakenya wako na hii shida ya kusema kwamba tunataka tuwaone samaki kubwa. Mimi samaki ni samaki, awe papa, awe nyangumi, awe dagaa.
Naam.
Manake kama wale samaki wanajihusisha katika ufisadi, mimi singalisema kwamba ningependa kumuona dagaa ama ningependa kumuona nyangumi ama mamba. Mimi ningetaka kuona kila mtu achukuliwe hatua.
Naam. Nahisi kwamba sababu ya Wakenya labda kuwa na hiyo dhana kwamba lazima kuwe na samaki wakubwa ama kimombo anasema big fish ambao wanafikishwa mahakamani kushtakiwa na labda kufungwa ni kwa sababu wanaamini kwamba kuna shinikizo ambalo wanatoa wakati mwingine ambapo wanapatwa na tuhuma fulani ama kesi fulani. Kwa hivyo unalosema ni kwamba kufikia sasa hakuna hatua ambayo tumeona imepigwa ya moja kwa moja kuona kwamba hawa ambao wanahusika katika ufisadi wamechukuliwa hatua.
Kunayo ambayo ni chache sana. Kulikuwa na former town clerk wa Nairobi Bwana John Gakuo na wenzake waliweza kutupwa korokoroni.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo kesi ilifanywa, lakini sasa hii hao washukiwa waliweza kuappeal. Lakini naamini ya kwamba kama kunayo ushahidi wa kutosha, hata kama walikata rufaa, bado mahakama ama bado yule Director of Public Prosecution ama prosecution team bado itaweza kuwafunga.
Naam. Naam. Hebu ningependa tuzungumzie hili swala la mwendeshaji wa mashtaka ya umma ambaye kwa sasa ni Bwana Noordin Haji.
Ndio.
Unahisi kwamba ile kazi ambayo anafanya inazaa matunda?
Saa zingine huwa tunasema ya kwamba yule aliyekuwa kabla ya Bwana Noordin Haji ni kama alikuwa anafanya mchezo ya kitoto ama ile inaitwa kalongolongo kwa lugha ya kinyumbani.
Naam.
Manake Bwana Noordin Haji ametoa ari mpya na ameweza kuwa na ushawishi, ameweza kuonyesha kwamba yuko na nia.
Naam.
Na mimi saa zingine huwa najiuliza mbona hili nia halikukuwepo miaka 10 iliyopita? Manake Bwana Keriako Tobiko pia alikuwa pale kwa muda mrefu, lakini hatukuweza kuona matunda yale.
Naam.
Sijui kama pengine rais aligundua juzi ya kwamba hili swala ama ya hili janga la ufisadi linatuumiza zaidi kuliko vile ilikuwa ikituumiza.
Aha. Naam.
Manake najiuliza kunao ari mpya kutoka kwa rais, na kama kumekuwa na ari mpya, mbona hatungeweza kuona hii ari mpya katika miaka 5 au miaka 7 iliyopita?
Aha. Naam.
Hiyo ni swali ambayo pengine tutajiuliza tena.
Bila shaka tutazungumzia swala la Rais Uhuru Kenyatta na hasa kujitolea kwake kuweza kupambana na ufisadi kunaonekana sasa kwa umma. Lakini hebu tuzungumzie hizi afisi mbili. Kuna ofisi ya DPP ambayo ni mwendeshaji wa mashtaka ya umma na vilevile kuna DCI ama mkuu mkurugenzi wa upelelezi hapa nchini na Bwana Kinoti.
Bwana Kinoti.
Je, labda hili swala la kupambana na ufisadi limeachiwa hizi afisi mbili, manake hakuna mahali naona EACC ikiingilia mara nyingi. Unahisi vipi ama semi zako kuhusiana na EACC?
Jinsi ofisi hizi zimeweza kuendesha maswala yao inakuonyesha ya kwamba pengine iwapo tunaweza tukawaongezea nguvu ya aina fulani na tuweze pia kuwapatia rasilimali na pia tuweze kuwapatia ile ambayo watu wa kimombo wanasema independence, niko na hakika ya kwamba hakutakuwa na haja hata ya shirika kama ya Ethics and Anti-Corruption ama hiyo shirika ya kupigana vita dhidi ya ufisadi.
Naam. Naam.
Manake kwa njia moja au nyingine tumeweza kuona ofisi hizi zinatangamana vizuri zaidi na wamekuwa hata na wamefanya warsha kwa pamoja, na mimi nafikiria kwamba kama wanaweza iendeleza kwa hatua moja au nyingine, niko na hakika ofisi hizi matunda yao tutapata kuona ile ambayo sharti waweze kujua ya kwamba kadri ambao hao pia watakuwa wanaongeza umaarifa yao, hata wale wafisadi wanaongeza umaarifa yao.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ni lazima wawe macho, manake hao watu ambao wanafanya ufisadi ni wabunge, ni watu ambao pengine wako na shahada tofauti tofauti, ni watu ambao wamesomea, wamebobea katika hafla tofauti tofauti tofauti.
Naam. Naam. Naam.
Sasa inabidi hata ofisi hizi mbili nao pia waweze kuboresha mbinu zao za kuweza kupigana na vita dhidi ya ufisadi.
Na bila shaka kwenye hilo swala la EACC, nakumbuka wakati mmoja mbunge wa Aldai Bwana Corneli Serem akitoa pendekezo kwamba bunge liweze kuweka mswada na kuondoa hii tume ya kupambana na ufisadi EACC. Manake alikuwa anasema kwamba haoni kazi yao sana, manake hizi afisi mbili sana, afisi ya DPP na DCI zinafanya kazi ambayo inatosha, na hivyo basi EACC inapotelea mahali hapo, hakuna kazi ambayo wanafanya. Je, unahisi kwamba bado ofisi ya EACC inafaa kusalia?
Wakati mwingine saa zingine ukiangalia matamshi ya wabunge unajiuliza mbona wabunge hao wanatoa matamshi kama hayo.
Naam. Naam.
Mara kwa mara ukiona wakitoa matamshi kama hayo, ni pengine wamekabwa koo ama wanajua kuna kesi dhidi yao ambazo zinachunguzwa na shirika tofauti tofauti. Na matamshi kama hiyo saa zingine ni ile matamshi ya kuweza kuwatoa ACC wasiweze kuchunguza masuala yao na masuala yao yapotelee chini ya meza.
Naam.
Mimi kama ingalikuwa ni swala pengine la kutoa EACC, maybe hawana ile ambayo inaitwa prosecutorial powers, na pia unapata zingine kama ni commissioner kama ile mara kwa mara wanapitia ile changamoto ya kuweza political interference, sijui kwa lugha ya Kiswahili nitasema nini, mwingilio wa kisiasa.
Naam. Mwingilio wa kisiasa.
Asante sana. Unapata ule mwingilio wa kisiasa unafanya pengine wao makamishna ambayo wako pale hawawezi kuwajibika vilivyo. Lakini kwa sasa ninaupigia ofisi ya DPP kipaumbele kuweza kuhakikisha kwamba vita hizi dhidi ya ufisadi yanaweza kupigwa kwa njia ambayo ni marudufu.
Naam, na vile vile tukizungumzia hii ofisi ya DPP, manake ndio imeleta mwamko mpya sasa kuona kwamba hata watu ambao wako katika hadhi za juu wanafikishwa mahakamani, wanashtakiwa na kuwajibika kwa masuala ambayo wameweza kutekeleza, masuala sana sana ya kiufisadi hivi. Hebu tuzungumzie hili swala kama tulivyosema pale, big fish ama wale ambao tunaoita viongozi wanafikishwa mahakamani, wanakamatwa, wanawekwa ndani kama mwananchi wa kawaida. Je, unahisi kwamba ni wakati sasa ambao Wakenya pia wanafaa kuwajibika na kupata ile fursa sasa kuna kwamba ni taifa sote tunapiga ufisadi? Noordin Haji ameweza kuleta mwamko mpya.
Noordin Haji ameweza kuleta huo mwamko mpya, lakini Noordin Haji peke yake kama mtu binafsi hawezi kupigana, hawezi akamaliza hizi vita.
Naam. Naam.
Mimi kwanza niko na imani ya kwamba Uongozi uko na nafasi kubwa zaidi ya kuweza kupiga hii vita dhidi ya ufisadi.
Naam.
Katika sayansi ya kisiasa tunaambiwa ya kwamba uongozi uko na nafasi bora kabisa ya kuweza kuleta msimamo mpya na kuweza kuleta hiyo ari ambayo watu wanaweza wakajitambulisha kama Wakenya ambao hawapendi ufisadi.
Naam.
Na hiyo inaweza ikafanyika tu kama rais mwenyewe Uhuru Kenyatta, naibu wake, bunge na seneti, na wale watu ambao tunawachagua wanakuwa katika mstari wa mbele ya kuweza kuleta mwamko mpya, ya kuweza kuleta ari mpya na kuambia wananchi wa Kenya ya kwamba iwapo ninyi kama samaki wadogo mtajihusisha na ufisadi, na iwapo wale papa na nyangumi pia watajihusisha na ufisadi, pengine huenda ikawa pengine miaka 20 ama miaka 30 tusiwe na sehemu ambayo itaitwa Kenya.
Naam.
Manake ufisadi ni hatari, sio tu katika utawala wa nchi, lakini pia kwa mamlaka makuu ya nchi. Manake huo ufisadi unazinyima sekta tofauti tofauti haki zao, na wakati pengine sekta ya afya, sekta ya barabara, sekta ya mawasiliano, sekta ya uchukuzi, sekta ya usalama unapoanguka, utaweza jipata ya kwamba watu watatoka nje na vikundi kama Al-Shabaab, nchi za kutoka ng'ambo za mataifa watakuja hapa na watafanya nini? Wataweza tena kutufanya tuwe wakoloni wao, na hiyo itakuwa tumepoteza utawala wa nchi ya Kenya.
Aha. Bila shaka. Na pia kuna suala lingine ambalo siku hizi vijana wanasema kwamba bora uhai, na labda ndio maisha ya mwananchi wa kawaida ama mwananchi wa kiwango cha chini. Wakati tunaona kwamba viongozi ni wafisadi, lakini mwananchi wa kawaida ambaye yuko katika kiwango cha chini kabisa anasema bora uhai, wacha wale kule waibe, sisi bora tuko sawa, ama bora tuko hai, tuko hatuna matatizo yote. Kwa hivyo unahisi kwamba athari za ufisadi za moja kwa moja kwa mwananchi wa kiwango cha chini ni zipi?
Nashukuru sana, manake mimi ni baadhi ya wale watu ambao tumeweza kuchanganua sentensi hii bora uhai, na nimeweza kuangalia sentensi hii na nikaangalia katika katiba letu la Kenya, haswa kipengele cha 10 ambayo unaongelea maadili ya utawala bora, ambao kwa lugha ya Kimombo inaitwa Principles and Values of Governance.
Naam. Naam.
Ukiona wananchi wameanza kusema kwamba bora uhai, ni kana kwamba wamepiga vichwa vyao kwa ukuta na wameona kwamba hawawezi wakapiga hatua. Na pengine hizi ni mambo tu sio ambayo zinasemwa katika barabara ama katika mitaa, lakini lazima serikali iangalie kwamba hizi mambo ambayo yanasemwa yako na ushawishi mkubwa.
Naam.
Ni kama watu wameshafanya nini, wame give up, wamesema ya kwamba haiwezekani.
Naam.
Na ili tuhakikishe kwamba tunarudi katika yale maadili mema ambayo waanzilishi wa taifa hili waliweza kuanzisha, ingawaji hawakufanya vizuri pia, bado nasema tuwe na uongozi mwafaka, tuwe na ile elimu ambayo kwa sasa elimu ambayo inapewa wanafunzi wetu ni ile elimu ya kutafuta kazi.
Naam.
Lakini mimi pia nakubali kwamba kuna elimu ingine wa kisiasa ambayo inakusaidia na inakuwezesha wewe kuuliza maswala magumu ya taifa lako.
Naam.
Hiyo ndio elimu ambayo Wakenya wanakosa, na ndio bado nasema, ndio kwa sababu wamefikia ile kiwango ya kusema bora uhai. Lazima pia tukue na mfumo mpya ambayo utaweza kuhakikisha ya kwamba hizi kesi ambazo zinafuatiliwa na mahakama na ofisi ya Bwana Director of Public Prosecution zinaisha kwa wakati unaofaa, na kama kuna pesa iliyopotea, koti inatuambia kwamba katika hii process ama katika hii kesi tumeweza kufaidika ama tumeweza kupata fedha kiasi fulani, na hizi fedha zitaweza kugharamia masuala fulani fulani kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu.
Naam. Naam. Aha. Hapo hapo Bwana Owino, unahisi kwa nini labda kesi zinachukua muda mrefu sana mahakamani kabla ya kupata suluhu?
Lazima tukubali kwamba unajua Kenya ni nchi ya kidemokrasia, na sio tu ya kwamba sisi ni nchi ya kidemokrasia, lakini pia ni nchi ambayo imekita mizizi yake katika ukatiba.
Naam.
Ni maanake kwamba wewe sio tu mwizi, lakini Lazima upewe hiyo nafasi ya kujitetea. Lazima ufike mbele ya mahakama, na hizi vitu yanachukua muda, yanachukua muda, yanachukua muda. Hauwezi ukapelekwa mahakamani leo ukajaribiwa leo kisha pia ukafungwa leo.
Naam.
Na pili, katika sekta ya mahakama hatuna wafanyakazi wa kutosha, hatuna watu ambayo wanawasaidia majaji na majaji pia hawatoshi. Na pia wewe umekuwa ukiona ya kwamba katika wale ambao wamesomea sheria ni wachache sana ambayo wanahitimu kutoka Kenya School of Law.
Naam.
So lazima pia tujiulize hii curriculum ama wale ambayo wanafundishwa kule katika School of Law ni nini kinachowafanya kutoweza kupita? Manake wasipopita hata hizo mahakama haitapata watu ambayo watakuwa wanaingia pale.
Naam.
Manake watu wengi wanaretire kwa sababu ya njia moja au nyingine, wamekuwa wazee, pengine ari yao ya kuendelea na gurudumu hii inakuwa ni shida. Na kama hatuwezi kujiuliza ya kwamba ni kwa nini watu wengi wanaanguka mtihani ya sheria, bado hizo mahakama hawatakuwa na watu wa kutosha.
Naam, hebu sasa tuangazie hili swala la Rais Uhuru Kenyatta, manake sasa amejipiga kifua na akasema kwamba atapambana na ufisadi, na hapa naangazia swali aliloulizwa na msichana mmoja na akaulizwa hili swali, wakati wewe ukiondoka mamlakani kama rais wa taifa la Kenya, ni nini ambacho utaweza kuachia Wakenya ama legacy? Kuona kwamba Rais Uhuru Kenyatta alifanya hili, na kati ya mambo mawili ambayo alitaja, maanake alitaja mambo mawili, nitataja hili la pili, maanake alitaja kwamba baada ya uongozi wake atataka kuacha watu ama msimamo katika vita dhidi ya ufisadi na kuahidi kwamba ataweza kupambana na swala la ufisadi ipasavyo. Je, unahisi labda Rais Uhuru Kenyatta amepiga hatua vilevile katika upande wake?
Nitalitilia dosari vita dhidi ya ufisadi ambayo rais amekuwa akisema kwamba anataka akumbukwe nayo. Manake rais amekuwa katika mstari wa mbele kuweza kuongea kwa makali na amekuwa akitoa cheche za maneno, na hata umemwona katika hafla zingine ameweza kuwatishia wandani wake kama Bwana CS Mwangi Kiunjuri na sio tu mara moja.
Kiunjuri, naam, amepata ghadhabu zake kweli. Naam.
Hapa Nairobi alimuongelesha kwa ukali, pia pale Bukhungu Stadium akaweza kumuongelesha kwa ukali.
Naam.
Mimi ningalipenda kuona kwamba hii ukali wa rais unageuzwa na unakuwa pengine concrete action, ile ambayo tunasema ya kwamba amechukua hatua na hajafanya tu kuongea, lakini pia amechukua vitendo na akashurutisha ofisi ambazo zinahitajika, na pia akaweza pengine kuambia kwamba kwa sababu wewe ndiye msimamizi wa sekta hii ama wa idara hii ama wa kitengo hii, na jambo hili limefanyika kama wewe uko kwa kiti, mimi nakuomba ujiondoe kwa muda fulani ili uchunguzi iweze kufanya.
Ufanyike. Naam.
Kama uchunguzi huo utafanya kwamba wewe hauna dosari, tutakurudisha. Lakini kama uchunguzi huo utapata kwamba uko na dosari, wewe tutakufungulia, wewe tutaonelea ufunguliwe mashtaka mbele ya mahakama zetu, na kama pengine utapatikana na makosa, sheria uchukue mkondo wake.
Naam.
Mimi ningelipenda aongee hivyo, na pengine aambie Wakenya kwamba hata wale wandani wake ama familia yake ambao wametajwa katika kashfa tofauti tofauti pale KICC, wewe umesikia, katika idara ya afya wewe umesikia, hao watu wa familia yake pia waweze kuchukuliwa hatua jinsi Wakenya wengine wanachukuliwa hatua.
Za ufisadi hapa nchini. Naam.
Manake hata chukulia Wakenya fulani hatua na wale wandani wake ama watu wa familia yake nao wanaendelea kufanya jinsi watakavyo, bado Wakenya watakuwa wanasema ama watatilia shaka maswala hii, vita dhidi ya ufisadi.
Kusahau wengine. Naam. Naam. Aha, na Bwana Owino, kwa hivyo unahisi kwamba kama ulivyotaja ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta bado kuna mabakio ambayo labda anahitaji kufanya mabadiliko ili tuone kwamba vita dhidi ya ufisadi ni kama anavyotaja mwenyewe. Kwa hivyo kama taifa sasa hivi tuseme mwelekeo wetu ni upi? Manake kama ulivyotaja DPP anafanya kazi yake, ndio labda mapungufu yaliyoko kwenye ofisi yake kama unafahamu unaweza kutuambia, na vile vile Rais Uhuru Kenyatta kama ulivyosema ni kuwa hajaweza kutimiza ahadi yake ya kupambana na ufisadi vilivyo katika macho ya umma.
Ndio.
Je, hatua ya mbele kwa taifa la Kenya ni ipi?
Lazima tukubaliane ya kwamba vita dhidi ya ufisadi ni vita ambayo inahitaji rasilimali ya kiwango fulani, Kwanza katika hiyo ofisi ya Director of Public Prosecutions, nimekuambia kwamba hata wale wafisadi wameongeza makali yao ya wizi, na ofisi ya Bwana Noordin pia lazima iongeze makali yake.
Naam. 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 Naam.
Kunayo vitu ambavyo kwa lugha ya Kimombo tunaziita emerging issues ama emerging technology. Kuna mambo ambayo lazima bwana DPP aweze kupata elimu fulani kwa niaba ya watu wake, ama wale watu ambao tunaita prosecutors, waendeshaji kesi pale mahakamani warudi, hata kama ni one ni issues to do with forensic science.
Naam.
Lazima sasa tukuwe na laboratory ambayo ni laboratory nzuri zaidi, ili wale watu ambayo pengine wanajihusisha na masuala fulani ambayo hatuna tajriba ya kuweza kuyachanganua tuweze kufaidika hapo.
Naam.
Na la pili, tupanue mahakama zetu na tukuwe na majaji pia wazuri ambao pia tukisema kwamba hii kesi kama itakuwa hii ni mahakama ya ufisadi, hizi mahakama za ufisadi tuzipeleke katika pembe zote za Kenya.
Naam.
Sio lazima zifanyiwe hapa milimani. Zinaweza ingine iketi Kisumu, ingine iketi Mombasa, zingine ziketi katika hizi kaunti zetu 40.